Assalamu alaikum Tanzania, kwa majina naitwa Maulidi Segamba kutoka Mase Entertainment. Leo tunaenda kujifunza jinsi gani ya kutumia Adobe After Effect kwa urahisi zaidi kwa ambaye hajawahi kutumia kabisa. By the way, inatumia Adobe After Effects CC 2019. Ukifungua itaonekana kama hivyo, na bila kupoteza muda tuenze. Tutaenda kwenye new composition kuandaa dokumenti yetu. Kija katika new composition, click, itatokea dialog box kama hiyo. Hapo juu utarename kazi yetu, hapa chini utapanga resolution zako za video yako, hapo utapanga frame rate za video. Kwa sababu ni mwanzo tutachana, tukiendelea kujifunza tutajua nini maana frame rate, maana zipo nyingi, kuna option nyingi. Hapa chini utapanga sekunde za video zako au muda wa video yako. Kwa hapa tuweke sekunde 15, hapa ni sekunde 30, 15, tuiliname and then okay. Okay, itaonekana kama hivyo. Ni black kwa sababu hamna kitu, hatujaweka kitu. Tukianza kutia vitu utaona, maana hapo ni sasa hamna kitu katika hiyo video. Sasa tuende tukaadi kitu. Kuna njia mbili, unaweza ukaja hapa uka right click, ukaja input and then file, ukaenda kwenye file lako lilipo. Mimi nimeweka vitu vyangu katika video, nita click, nitachukua logo yangu hii, nita input, au utainua folder yako kama hivi, utachukua unachokihitaji, labda say video hii hapa, utaitia kama hivyo, then imeeleweka. Tushatia vitu vyetu kama hivyo. Sasa tuanze. Kuna njia mbili pia, utachukua video yako utadrag hapa na kimeingia katika resolution zetu tulizozipanga automatic. Njia ya pili, unakuja tena una drag huku. Sasa hapa uone tofauti, unaweza ukadrag hapo video ikawa haijafit, lakini ukiweka huku chini control Z, ukiweka huku chini inakaa video center automatic. Kwa sababu iko chini hatuioni, tuipandishe juu, utaona kama hivyo inakaa center. Kwa kudrag, kama unaweza kudrag ukaweka kitu center kama hivi, ni wewe, kama uwezi unatia huku chini. Nadhani imeeleweka. Control Z. Tushatia video yetu kama hivyo, tuchukue logo yetu pia tuiweke hii hapa. Tushatia logo yetu, control minus kuzumwa, kupunguza ukubwa, utashikilia hapa afu then utashikilia shift, utapunguza mpaka pale utapohitaji logo yako ionekane, and then tutafit to the screen. Unakuja hapa eka fit up to 100 and then hapa. Sasa hapa kuna kitu nataka nikuelekeze kabla tujaenda. Kila unachokitia katika After Effects kina option. Kwa mfano hapo ukiclick unaona kuna option ya transform. Ukiclick tena kuna option tano ambazo hizo ndo muhimu nataka uzijue. Kuna anchor point, position, scale, rotation na opacity. Tuangalie chini pia. Na nadhani umekiona hiki kitu. Tuwe tukajifunze. Anchor point unaongelea hiki kidude hapa. Hiki. Kwa hili ukimove kuna tool yake kabisa special ambayo ni hii anchor point. Unaichukua unakimove kokote unapotaka wewe. Na kilikuwa center tumekipeleka juu. Control Z, utakuja utaona kazi yake. Position ndo hii ilipo, yani position yetu imetuambia ipo katika 640 kwa 360 na ndo center. Kwa tukimove hivi utaona position. So kwa sababu bado nipo kwenye anchor point, turudi katika selection tool ambayo ndo kama move tool yetu. Ukiibeba hivi, ukimove unaona huku position zinaongezeka namba kule hadi utapoweka zako, maana hiyo ni position. Pia ukija kwenye scale, ukishikilia nzima, ukishikilia shift, ukikuza unaona scale yetu inavyokuwa. Nadhani imeeleweka. Tui position tuirudishe tulipoitoa kama hivi. Sasa ukiposition hivi kwa mkono, umekastama kwa mkono ni vizuri, hatukatazi, lakini tumewekewa namba, namba don't lie, ndio maana tunatumia namba. Cause ukiandika namba kesho hata kama ukirudie project yako unaona na unajua namba gani nilitumia, namba fulani nilitumia. Mfano tuzibe hii, tumetumia automatic kama hivi, tumeshikilia then shift tukapunguza. Hatujui ukubwa tuliopunguza, lakini tumepunguza katika macho yetu tumeridhika. Tofauti Ukija kwenye scale ukaandika namba special, labda nataka hiyo 50, then done. Unaona, kwa unajua kesho na kesho kutwa kwenye video yangu ulioweka labda ya 720 logo yangu inakaa size ya 50. Ukija tena kuedit hauna haja tena ya kufanya the same kama ile. Hiyo imeeleweka. Nadhani imeeleweka. Opacity, rotation, ukija hapa upande wa huku ukidrag kulia kwako unaona ina rotate kama unavyoona, now by number, and then ikifika 360 pap, nakwambia isha rotate mara moja. Kwa kama unaamua endelee au endelee. Control Z, yani imeeleweka. Opacity tunajua unapunguza kama hivyo ionekane kutokana nayo unachotaka. Opacity yako unataka iwe kubwa au ndogo, imeisha. Nishaelewesha vitu vitano. Kuna kitu kinaitwa keyframe, ni command, tunasema una command After Effect nini unachotaka kufanya. Upande wa huku tunaona tuna option zetu za effect. Mfano tunataka tuipeleke arranging, nadhani kuweka vitu center, kwa tunataka tuipeleke logo yetu center, tuipeleke kama hivyo, na nimeeleka. Kuna effect. Effect ni kitu gani? Labda tutumie fill effect. Unaona, ukija uki double click au ukiitia kwenye logo kama hii, utakuja katika upande wa effect, maana ni fill ni ya color, kwa utabadilisha color unaitaka wewe, labda nyeupe logo yetu hiyo kama hivyo. Nadhani nimeelewa. Kwa kuna effect nyingi, mambo mengi, kwa ni wewe utapokaa uendelea kwa mbele utakuja kujua labda drop shadow. Unaona, tukichukua hii nayo tukiitia katika logo yetu, drop shadow yetu hii hapa. Kwa utaangalia opacity yako, drop shadow yako nini, kwa labda tuongezee opacity, tuipige distance hapo kwa sababu hatuwezi kuiona. Umeona, tukipiga distance upande huu umeona imeonekana. Tukipiga opacity kubwa na unaiona drop shadow kama hiyo. Ukiweka softness, yeah, hivyo hizo ni effect. Nadhani nimeeleza kwenye swala la effect. Cancel, Control Z. Yes. Tunarudi kwenye object, maana hapa tupo katika effect, ukijua tutarudi katika project zetu ambazo tunaziona. Twende tukaandae mfano mmoja wa keyframe. Hii ndio logo yetu, tuiposition, tuipeleke kushoto kwetu mpaka itapolizikana hapo, labda hadi hapo, unaona. And then tuandae keyframe yetu ambayo ndo hii. Tuna click sasa hapo, ukiclick kinatokea alama kama hiki, na kwenye mstari wako unaonekana keyframe yako ulipoiweka. Twende position ya sekunde ngapi? 2. Kwa ukiibeba tena hii au ukichukua by number ukidrag tena hivi, unaona inatembea. Kwa hiyo inakuonyesha kuna kimstari hapo, unaona kinachochea mpaka utapolizika nako tena hadi hapo, and then done. Kwa ukirudi huku ukibonyeza space bar unaona inavyo command. Nadhani imeeleweka. Kwenye After Effects ukitaka kuplay video, space bar una play hiyo hiyo, space bar una pause. So turudi tena mwanzo, nadhani imeeleweka. Keyframe kazi yake unaiamuru After Effect kwa bwana, nataka logo yangu muda huu kwa sekunde hizi iwe sehemu hii, baada ya sekunde kadhaa imefika sehemu hii. Kwa kutokana na kazi yako na wewe unachokitaka utafanya kile ukipendacho. Mfano, umeona hapo ndani ya sekunde 2 umetaka logo yetu iwe ishafika center, imefika. Labda hutaki ndani ya sekunde 2, kwa utapunguza ukubwa wa keyframe zako labda hadi hapa, kwa itaenda faster kutokana na kazi yako. Pap. Umeona, unataka sekunde iwe ende slow, labda baada ya sekunde 8 ndio imefika center, kwa utaweka kwenye sekunde 8 hivi, utaedit keyframe yako and then utaona inakwenda slow mpaka sekunde 8 zikifika ndio imefika. Kwa hiyo ukitaka ukubwa utaongeza keyframe yako upana, ukitaka ende fast utapunguza keyframe yako upana. Kabla tujaendelea mbele, kuna kitu kinaitwa easy ease, twende tukajifunze. Una highlight hizi keyframe zako. Umeona, unaweza ukaenda kwenye animation and then keyframe assistance and then easy ease, umeona, au shortcut yake ni F9. So ukiclick, umeona imekuwa hivi. Nataka nielezee hivi vitu viwili, ikiwa normal no easy e na ikiwa na easy e, control Z Au option nyingine hapa hapa una right click, unakuja hapa uki right click chini kabisa kuna kitu kimeandikwa keyframe assistance and then is imeisha. So in real world vitu havitoki kama hivi tunavyowaza sisi. Hebu labda tupunguze keyframe yetu kwenye 2 sekunde 2 tuone kitu. Umeona iko hakijapungua speed wala hakijaongezeka, ni kitu kimeenda direct, ni kinapotoka na kinapoishia ni speed sawa. Sasa in real world hamna kitu kama hicho. Mtu anapoanza kutembea speed huwa ndogo, kila anapozidi kuzidi kutembea speed inaongezeka. Pia anapotaka kwenda kupumzika speed inapungua, kwa sababu anaenda kupumzika. Wenyewe wakwambia acceleration and deceleration, nadhani imeeleweka. Kwa ki easy e by F9 ndio umeweka reality. Hapo huwezi kuona, nitakuonesha kuna video inayofuata, nitakuonesha mfano wa easy e na mfano usiokuwa wa easy e. Kwa hapo ni mfano ambao normal na easy e, moja ina easy e, moja ina easy e. Kushoto kwetu haina, kulia kwetu inayo. Unaona ukiplay moja inaenda ni speed ile ile ipungui, nyingine ndio ina look nature ambayo ya kulia kwetu, yani ikitaka kuenda inapunguza speed, ikitaka kumaliza inapunguza speed. Nadhani imeeleweka nini maana easy e, na itakuwa imeeleweka. Tuende tukafanya mfano wa reality sasa. Tu delete keyframe zetu, tap, and then tuanze. Tunataka pale tulienda katika position sasa, tuiweke logo yetu center. Unaona sasa hapa ndo utajua umuhimu wa anchor point. Kwa mfano tukija hapa kwenye tuzi ya anchor point, ukidrag this hapa, labda tuseme hapa huku, ukiscale, umeona kuzoom kwetu kunafuata kwenye hii anchor point. Nadhani imeeleweka. Kwa hiyo nikiitoa hii nikiweka hapa, nikizoom tena inafuata huku, yani hii anchor point inafuata zile sehemu unazozizoom au kutokana na muda huo anafanya kazi gani. Control Z, rudi nyuma, hapo iko center, ndio tunapotaka iwepo anchor center yetu. So tunaandaa keyframe yetu ya kwanza ambayo tutapanga ukubwa. Tunataka keyframe yetu iwe kubwa labda mpaka 860 hadi sekunde 4 tuseme, irudi katika mfumo wake 50. Then done. Tushaziandaa keyframe yetu. Kwa utaona animation yetu hapa itazoom out mpaka sekunde 50, itakaa sawa. Tuizi hii F9, then done. Tubadilishe labda logo yetu katika normal tuipeleke katika lighten kama hivi. Kwa video yetu tutapo play utaona kama hivi, pap, and then logo yetu inakuja pap, done. Nadhani nimeeleka nini cha kufanya. Sasa tuje tumalizie hapo, tumeandika Mase, labda tuandike text pia entertainment. Tuje kwenye text tool ambayo ni hii horizontal type, tuandike Mase. Sababu ni kubwa sana na unaona anchor point yetu, ukiwasha caps lock by the way huoni kitu, kwa unataka uzime. Unaona anchor point yetu iko hii, tuipeleke center. Unakuja hapa una hold control kwanza and then una double click hapo, automatic inakuwa center. Nadhani imeeleweka. Tupunguze size, turudi katika selection tool yetu, tupunguze size, ni kubwa sana, labda tupige 100 kwenye character hapo. Mwandiko pia utachagua wewe hapa juu, inaeleweka. Ni kama Photoshop ila hii ni ya video. Easy. Kubali ubongo wako kuelewa, usipokubali lazima utaona ngumu. Kwa maana kama hivi tumepunguza ukubwa, ika point ilipeleka center katika muda ule ilikuwa hapa, kwa sasa hivi imejikuta imekuwa huko. Kwa ukimaliza kazi yako unahakikisha anchor point yako iko center. Tuweke kwenye hii, umeona anchor point yetu bado iko pale pale, kwa hiyo turudishe center na hold control and then double click. Kuja kwenye selection tool tunabeba tunaweka logo yetu, neno letu hadi hapo, and then tubadilishe color, nataka iwe kama hii blue, and then done. Tuweke dark blue, Nayo unaweza ukaibadilisha tena kwenye normal to light ifanane na ile, na imeeleweka. Sasa neno letu tunataka lianzie hapa kwenye sekunde 4. Kwa hiyo utasogeza hii hadi hapo kwenye sekunde 4, au shortcut yake Control Z. Utashika Alt, hiki alama sikijui, kwenye keyboard ikitoka LP kinachofuatia sijakijua kijina, samahani, nitaelekeza siku nyingine, nitakufuatilia. Ukiclick umekata, maana yake text yetu tukuweka mshale ndio itapoanzia, ni kwa hapa ndio text yetu itapoibuka. Nadhani imeeleweka. Tupige mwanzo wa video tukague kama hivyo, and then done, neno letu limetokea. Sasa kuna kitu nataka nikufundishe. Tuchukue logo and then control neno letu, tuya group, una right click, unaenda pre composition, labda tuiandike tu logo and then okay, tayari tumeliandalia. Tuchukue composition nyingine hapa, tu click hapa hapa, tuandae new composition nyingine and then okay. Tuje tuchukue video nyingine and then done kama hivyo. Sasa uone kuna ukifungua pia composition nyingine inatokea hapa pembeni yako. Kuna hii after, umeona, ambayo ndo mara kwanza. Kuna hii mpya ambayo haina kitu, ambayo tukiplay video yetu hiyo ya beach, umeona, then done. Sasa hapo kuna kitu nataka kuelekeza. Kule tuli rename, tuli composition logo yetu na text yetu. Kwa ukichukua ukiingiza hapa automatic nayo inatokea kama the same. Kuona kwa kazi hii urudi tena, kila video unaweza ukatia hivyo. Kwa hiyo kazi yako ukiplay ina fit kama hivyo and then done. Nadhani nimeeleweka nini nilichokihitaji. Kwa ukidouble click kama hivyo una edit huku. Sasa huku unaweza ukaedit chochote katika logo black, lakini hapo una option kwa sababu iko hapo, unaweza ukaipunguza ukaiscale ikawa ndogo, labda hapa hadi hapo, and then ukaanza upya unataka, unaona itaonekana kama hivyo sharp, umescale imekuwa ndogo. Nadhani imeeleweka. Sasa huku haitobadilika, ni ile ile kubwa kwa sababu hatujabadilisha. Umeona? Tutolee mfano wa pili, control Z turudishe kuwa, twende kwenye logo. Nikitani off hapa, ukija huku nayo imezima na huku nayo imezima. Kwa hiyo ukija huku ukichange huku umeharibu kila kitu. Ukiwasha hivyo kitarudi, lakini ukichange ikiwa hapa, ukiscale, ukirotation haitoharibu upande wa huku. Labda tufanye hivi, fika hapa hii logo yetu, sekunde 4 na text yetu imetokea. Baada ya sekunde ya 6 tukaamua tuirotate, tukaweka keyframe pap, hadi sekunde 8, tukasema tuirotate mara moja, maana yake 360 iwe imezunguka yote, then done, keyframe kama hivi. Kwa hiyo utaona itaenda video yetu mpaka hapo, and then ikifika hapo itarotate itarudi mwanzo, lakini huku hatuja interfere kitu, iko vile vile the same. Nadhani imeeleweka. Lakini ukija katika faili lako la logo, utachofanya chochote huku kinabadilisha kote kule. Nadhani imeeleweka. Tumalizie mwisho mwisho. Hauwezi ukawa kila dakika unabonyeza kishale unakuja kuona, you have to understand the shortcut. Kwa hiyo shortcut ya position ni P, ukibonyeza P position unaiona hapa inatokea. Ukibonyeza S ni scale unaiona inatokea. Ukibonyeza R ni rotation unaona inatokea. Ukibonyeza T ni opacity unaona inatokea. Nadhani imeeleweka. Thanks for watching. Tutakuja siku nyingine kuendelea jinsi gani ya kutumia After Effects zaidi kwa ambaye hajatumia kabisa. Asalamu alaykum Tanzania, kwa majina ya Maulidi Segamba. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare pia.